Haya, mtazamaji wangu, sasa tudunde viwanjani. Timu ya taifa ya kinadada walio chini ya umri wa miaka 17 Junior Starlets ilimaliza ya tatu kundini C katika Kombe la Dunia ambalo ilishiriki kwa mara ya kwanza katika historia na kushinda mechi moja. Mwanahabari wetu Toto Arege yuko Jamhuri ya Domika na sasa anaarifu.
Kenya ilihitimisha kampeni yake kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mexico katika mechi iliyochezwa katika uwanja wa Felix Sanchez mjini Santo Domingo, Jamhuri ya Dominica, alfajiri ya kuamkia leo. Washambuliaji Valerie Nekesa na Lona Faith walifungia Kenya.
Mabingwa mara mbili Korea Kaskazini. Baada ya michuano hii, nimeweza kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa timu hii na kila mmoja amepeana maoni yake kuhusiana na mashindano haya.
Hiyo bao ya kwanza wallahi nilikuwa naitamani sana kufunga kwa World Cup, like, but imecome, ndio imecome true kwangu.
I feel happy. It's a good exposure, experience, nimegain mingi.
Lakini swali ni je, tufanye nini ili kuweza kukuza vipaji nyumbani ili angalau tuweze kuandikisha matokeo bora katika mashindano ya Kombe la Dunia kama haya ama mashindano ya mataifa bingwa barani Afrika?
Naweza penda government yetu na federation iweze kuendelea kukuza hawa wasichana because wako na talanta, wana need more playing time internationally. Kama tunaweza engage kwa friendlies, kama tunaweza engage kwa tournaments, ili next year tukitaka kucheza tena qualifiers wakuwe wako ready na wako juu zaidi.
Toto Arege, NTV Michezo, kutoka uwanja wa Felix Sanchez mjini Santo Domingo, Jamhuri.